Funza somo ambalo limebeba kichwa kinachosema Wisdom for Solution, hekima kwa ajili ya suluhisho. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7, anasema basi jipatie hekima. Naam. Anasema naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Mithali sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 19. Anasema heri mtu yule aonaye hekima, sema amina, na mtu yule apataye ufahamu. Anasema maana huyo mtu aonaye hekima, huyo mtu mwenye hekima, anasema maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Anasema yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Palipo na hekima huwezi kukosa amani. Unajua kwa nini anasema kwamba hekima ni bora kuliko vyote unavyovitamani? Kwa sababu kila changamoto ya kiuchumi ina suluhisho lake katika hekima. Kwa ni hekima iliyobeba suluhisho la kiuchumi katika maisha yako. So ukiwa nayo hekima, just lile suluhisho la kiuchumi unalo katika maisha yako. Na kama una suluhisho la kiuchumi, maana yake automatic una tiba ya uchumi wako. Anasema wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Vyote uvitamanivyo havilingani naye. So there's a wisdom solution to every man's problem. Kuna suluhisho ya hekima katika kila tatizo la mwanadamu. Kuna suluhisho la hekima ya kiungu katika kila suluhisho la tatizo la mwanadamu. So there's no problem in life without wisdom solution. Hakuna tatizo la maisha ya kibinadamu tunalionao kila siku ambalo halina suluhisho katika hekima. Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 44 anasema tena ufalme wa Mungu umefanana na hazina iliyosirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote akainunua shamba lile. Manake hii inafananishwa na thamani ya hekima. Ukishaijua thamani ya hekima, ifuatie hekima. Siku moja Sulemani alipata fursa ya kuwa mbele za Mungu, na alipopata fursa ya kukutana na Mungu, Mungu akamwambia kwamba unahitaji nini? Sulemani akasema nahitaji hekima. I need your wisdom. I need your... Mungu akampa hekima. Anasema angekuwa mwanadamu mwingine angeomba fedha, lakini wewe umeomba hekima, umeomba hekima, umeomba hekima. Anasema kwamba na utajiri nao nimekupa. Ndio maana anasema hekima ni bora kuliko vyote unavyovitamani. Now, what is wisdom? Nini maana ya hekima kwa ujumla wake? What is wisdom generally? Generally, wisdom is knowing what to do and doing what you know according to the situation of life in time and season. Hekima ni kujua cha kufanya na kufanya unachokijua kutokana na hali ya maisha katika wakati ulionao, kutokana na hali unayoikabili ama inayokukabili. Hekima ni kujua cha kufanya na kufanya ulichokijua kutokana na hali ya maisha katika wakati huo, kwa sababu anasema kwamba kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. So when unapokabiliana na wakati wa mauti, unapokabiliana na wakati wa changamoto mbalimbali, ufanyeje? Ni hekima pekee ya kukutoa pale ulipo. Hakuna maombi yatakayoweza kusaidia zaidi ya hekima, na ni mpaka hayo maombi yawe na msukumo wa hekima ya kimungu, hayawezi yakaleta suluhisho katika changamoto unayokutana nayo katika wakati wako. Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 5, neno la Mungu linasema, basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hao wapate kula? Lakini angalia mstari wa 6, anasema na hilo alilinena ili kumjaribu tu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Knowing what to do and doing what you know. Knowing what to do and doing what you know according to the situation. Kwa sababu hali na changamoto zinapishana kati ya hali ya wakati fulani na hali ya wakati fulani. Na utaona maandiko yanamtambulisha Yesu kwamba ana hekima. Na hata kuna wakati Mafarisayo na walimu walienda wakasema, wakajiuliza kwamba hii ni hekima ya namna gani? What kind of this wisdom? What wisdom is this? Unajua walijiuliza haya maswali, ni hekima ya namna gani? Maana aliyokuwa akiyafanya alikuwa yamepita fahamu za kibinadamu. Tuangalie viwango vya hekima ama aina za hekima, classes or levels of wisdom. Yakobo 3 mstari wa 15. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na ya tabia ya kibinadamu na ya shetani. Ametupa hapo aina nne za hekima. So according to that scripture, we got four kinds of classes and levels of wisdom. Kutoka hilo andiko tumepata aina nne ya hekima. Aina nne ya hekima. Namba 1, earthly wisdom, hekima ya kidunia. Namba 2, intellectual wisdom, hekima ya kibinadamu. Namba 3, devilish wisdom, hekima ya kishetani.
Ya kishetani, devilish wisdom, devilish wisdom. Na mwisho namba 4 amezungumzia wisdom from above ama divine wisdom, hekima itokayo juu. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, hekima ishukayo kutoka juu, hekima itokayo juu, ama katika mabano hekima ya kiungu. Hekima ya kiungu ni hekima ishukayo kutoka juu, na hiyo ndio tutakayoangalia kwa kirefu zaidi. Si kila hekima imebeba suluhisho katika matatizo ya mwanadamu, lakini ni hekima ya kiungu tu ndiyo inayozalisha suluhisho. It is only the divine wisdom that produces solution. Nini maana ya hekima ya kiungu? Hekima ya kiungu ni kujua njia za kimaandiko na kuchukua hatua za kimaandiko ili kukabiliana ama kupata suluhisho. Kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili ama mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mstari wa 25. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ukisoma mstari wa 24 anasema yule anayelisikia neno la Mungu akafanya sawa sawa na jinsi alivyolisikia amefananishwa na mtu mwenye hekima. Huyu mtu anajua mahali pale huwa kuna mto na anajua mvua zikinyesha huwa zinajaa mahali pale. Mwenye hekima, hekima inamwambia kwamba katika eneo hili hakikisha unachimba mpaka unaupata mwamba, na hakikisha kwamba unajenga kuanzia kwenye huo mwamba. Na akajenga kuanzia kwenye huo mwamba kule chini, nyumba ikaja juu, mafuriko yakaja yakaipiga ile nyumba na nyumba ile haikuanguka, kwa sababu ile ardhi yao ilikuwa imejaa maporomoko. Sasa afanye alale nje? Hapana. Anasema mtu huyu amefananishwa na mwenye hekima aliyejenga nyumba yake katika hilo eneo na akajenga katika juu ya mwamba na haikuanguka mafuriko yalipokuja. Hasa bali mpumbavu alijenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mchanga. So when we are operating by scriptural principles, our victory becomes supernatural established. Tunapoanza kufanyia kazi mambo kiungu, kimaandiko, ushindi wetu unakuwa ni wa uhakika katika kila jambo. Wanakaa pembeni kusubiri ufe, aufi, kwa sababu tayari una njia ya kutoka kwenye kifo. Corona inakuja, automatic Mungu anakupa hekima, chemsha malimao. Na wao wanasema no, we have no solution. So they are dying. Watakufa. Why? Because they lack wisdom. So tunapokuwa tukitembea katika hekima ya kiungu, ushindi unakuwa ni wa uhakika dhidi ya kila changamoto tunazokutana nazo. Na naona ikiwa fungu lao katika jina la Yesu Kristo. God's wisdom is not in the mighty words we talk, but God's wisdom is in the mighty work we do or we prove. Hekima ya kimungu haipo katika maneno yenye nguvu tunayoyaongea, bali ipo katika kazi ama katika utendaji wetu wa kila siku. Unachukua hatua gani? Ni kweli umekumbana na tatizo, umechukua hatua gani? Maana kuna mtu ni mtaalamu wa kuongea lakini sio mtendaji. Hata kuambia njia, hata kuambia suluhisho, lakini hata siku moja hutamuona amefanya hicho anachokuambia. Now, what is wisdom? What divine wisdom? Nini maana ya hekima ya kiungu? Namba 2, divine wisdom is the engagement of divine understanding to calculate one's way out of problem. Divine wisdom is the engagement, is an engagement of the divine understanding to calculate one's way out of problem. Hekima ya kiungu ni kule kuhusishwa kwa ufahamu wa kiungu katika kutatua tatizo. Yohana 8 mstari wa 3 mpaka 11 anasema waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, mstari wa 4 wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Mstari wa 5, basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Mstari wa 7, nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Mstari wa 8, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Mstari wa 9, nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja. Kwa hiyo basi, kwa maneno mengine, hekima ya kiungu ni suluhisho linalotolewa na Mungu katika kila tatizo la mwanadamu. Ni hekima ya kiungu ndio inaleta suluhisho la kudumu katika changamoto husika. Mungu awabariki sana.